Nilimuuliza mwanangu, hivi mwanangu, kama ikitokea mguu wako umekufa ganzi, utafanya nini? Mwanangu akaniambia hivi, kama ikitokea mguu wake umekufa ganzi, basi atazika na hata usafirisha. Anyway, mimi nikapotezea, nikamuuliza tena, hivi mwanangu, ukitaka kupanda ngazi huwa unazingatia nini? Mwanangu akaniambia hivi, nikitaka kupanda ngazi huwa nazingatia kukaa kwenye siti ya dirishani ili niwe napunga upepo vizuri. I say, nilichoka. Nikamwita mama mtu nikamuuliza, hivi mama mtu, huyu ni mwanangu au ulinipiga? Mama mtu akasema hivi, huyo sio mtoto wako bali ni mtoto wa Mungu Baba. I say, mwanangu, toka siku hiyo nikaamini mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani namuuliza, ukitaka kupanda ngazi huwa unazingatia nini? Yaani ananiambia anataka kupanda ngazi anakaa kwenye siti ya dirishani. Na kama mguu wake kuifa ganzi, yeye atauzika, hata usafirisha. Yaani bora ile hela ya nauli angekula tu, asingekuja tu, angekuwa Zuchu tu, siendi. Yaani bora angekula nauli tu, lakini sio kwa majungu kama haya hapa hivi.